Odi, habari ya sasa hivi?
Salama.
Sasa nesi, najisikia vibaya. Na kuja kununua dawa ya maumivu.
Unaumwa maumivu gani?
Maumivu ya kichwa, nagongwa kichwa kwa kasi.
Una siku ngapi?
Siku mbili.
Mbili tu. Umekunywa maji toka asubuhi?
Maji nimeshakunywa.
Umekunywa kama kiasi gani? Usinidanganye.
Tangia asubuhi mpaka sasa hivi nimekunywa lita 2.
Lita 2. Sasa japo huwa hatupendelei sana watu kuwapa dawa bila kupima, nitakupa hizi dawa za maumivu.
Sawa.
Ukizimeza ukazimaliza ukaona hujapata nafuu, uende maabara upime.
Nafuu. Sawa.
Nitakupa za 500. Ukiona umezimaliza tu hujapata nafuu, usilazimishe kuendelea kumeza dawa bila kupima. Ni hatari kwa afya yako, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe ni mjamzito?
Hapana.
Haya, sawa. Kazimeze, umezee maji mengi kama nusu lita. Ile tampeko, si unaielewa?
Sawa.
Haya. Yetu hii.
Asante.
Haya, ugua pole.
Nashukuru.
Usiache kupumzika.
Ndiyo.
Haya.
Sawa.
Mke wangu, yani ninavyokupenda.
Be mume wangu. Hapo mimi yaani nakupenda nitakupitiliza.
Yani mtu akisema niachane na wewe, yani huyo ndo namfinya finya kabisa.
Yaani wapenye kwako sing'oki wala yaani sitoki.
Yani uhakika nakupenda sana.
Yaani mume wangu kuna kitu nataka kwanza nikwambie, achana nayo. Si juzi hapa nikaenda kwenye chama, nilivyoenda kwenye chama, nikaacha mfagio, nikaacha kinu chako nje, alafu nikaacha maua yangu, yaani ninavyopenda. Simekuta kabisa hata hayapo, angalia ni pamekuwa peupe mume wangu. Sijui ni yaani wamesema mtaa huu yaani wezi ni wengi.
Kumbe kwa maana yani pale nipo shambani kuna kitu nikawa nilikihisi. Sasa narudi hivi sikukielewa, nikazunguka hivi. Sasa nilivyozunguka hivi sikupata mwafaka vizuri. Sasa kama ni walituibia, basi ngoja sasa nije nikuonyeshe, au naenda kuwakamata mimi mwenyewe, naenda kuwafinya finya, tawapiga vimbora vya kutosha.
Nyakato. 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 Simama basi nikwambie. Nyakato vipi?
Safi.
Mbona nikimbia?
Kabla sijakukimbia
Lakini Nyakato, mbona nifelisha hivyo jamani? Unanifanya mambo gani haya?
nilikwambia usiwe unanipigia simu kabla sijakutafuta mimi, kabla sijakupigia.
Kupigia simu kwa hiyo umekuwa kero. Mbona zamani tulikuwa hivi vizuri tu.
Ya zamani ni ya zamani. Kumbuka mimi nimeshaolewa.
Ila kakangu sitamwachia eh.
Sasa unajua kuhusu swala la kumwachia, sisi ni mambo ya familia. Mimi na wewe tukishakuwa ndugu, kumwachia inakuwa ni rahisi tu.
Sasa mimi nahisi mume na mke jamaa cha bakiza hapa ni ndoa tu, sio ya ndugu bwana naye.
Usiwaze huyo nitamwachia. Labda ngoja niende nishughulikie hawa wezi waliotuibia.
Subiri mume wangu achana na hayo. Sasa mimi nataka mimi kwanza kakaangu atoke. Yaani kishatoka tu hata wale ukiwaua haina shida.
Usiwaze kuhusu hilo mke wangu.
Ndio maana nakupenda.
Yaani mimi ndo baba. Haya.
Aya, acha nikapike.
Mimi ngoja niwashughulikie hawa wezi hawa.
Aya.
Haya.
Nyakato. Yaani hata kama umeolewa jamani, nakupenda Nyakato. Mbona nifanyia hivyo?
Hapana.
Mambo ya kupendana tulipendana huku zamani, lakini sasa hivi hapana.
Hivi kweli hauna hata kumbukumbu? Mbona zamani tulikuwa vizuri tu.
Hapana.
Hivi mapenzi yetu kweli yalikuwa vizuri, tuna enjoy, tunafanyeje, tunaenda na tunatoka, tunafanya mambo mengi. Sasa hivi ndio unanifanyia hivi?
Uelewa nimeshaolewa. Na hapo umenisimamisha barabarani. Mume wangu anaweza akatokea muda wowote. Na bye naondoka.
Mume wako. Nyakato, Nyakato jameni. Yaani kwa kuwa umepata mume ndio unanifanyia hivyo? Mbona zamani tulikuwa vizuri kwenye mapenzi yetu? Ah, Nyakato ja. Sawa. Acha nilizike na hilo. Humu kijijini wewe ndio wa kwanza. Na mjini sijawahi kuona binti kama wewe.
Kivipi?
Nasikia furaha sana yani.
Kivipi sijakuelewa.
Nimetokea kupenda kweli. Yaani jinsi unavyoonekana muonekano wako, yani unafaa kabisa tuende wote mjini. Yaani binti ambayo yani una haufai katika kukaa mazingira ya vijijini.
Mbona ushapazoea?
Hapana. Yaani huo jioni huo uzuri wako jinsi ulivyo.
Mimi na mtu.
Se. Da. Sijui hapa nifanye nini? Nichukue maamuzi gani? Wa kwanza kakataa. Wa pili kakataa. Ah! I say, hapa cha kufanya niende kwa mganga. Hakuna kitu kingine tofauti na kwenda kwa mganga. Acha nifanye maamuzi ya kwenda kwa mganga I say.
Mabibi na mababu, ni mimi mtoto wenu nimekuja tena. Nawaomba kazi mlionipa niifanye, muniruhusu kabisa nipambane nayo, maana kijiji kimekuwa kama angamizo. Mabibi, msinisahau kuwa mulinituma niifanye kazi hii. Mabibi wangu na mababu, naomba niongee na lugha ya kwenu ili munisikilize vizuri. Ruhanga tataitwe mnyambabazi mkama w'amani gamo garunja geizire kwigurira ensi Ruhanga abanyambabazi bakama bange. Ngunagamba neimwe ninye mwana wanyu Dickson Kajara Mteganya naija kugamba obusinge magara gensi. Mukaija kujuna aberere, mwaija kubaha obusinge, mwaija kubaha amagara, mwaija kubagandurira munonga enganda kazibona obusinge. Reba ngu nashaba amani, nashaba obusinge, nashaba amagara go kurwana n'abazigu. Reba ninyenda kurwana n'abazigu nkabatera hansi enture yanyu ekashemera munonga. Reba nayeta munonga abazaire abanyambabazi, reba nashaba kubimukira ngu muntume ngende nkore omurimo gwanyu. Munkunde munonga munyikiririze, arokumanya nimanye ko murantambira kayi mukampa amani, mukampa obusinge, mukankwatira omukono gwanje ogutaremwa. Reba nashaba munonga.
Dickson, usipende kushindana na vitu ambavyo umevizidi kwa kila kitu, lakini pia ukifika muda wa kushindana, tutakwambia sisi wenyewe. Kwa sasa endelea kusubiri, achana navyo.
Yeah. Shemeji mchawi, shemeji, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji mchawi, yeah, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji, shemeji mchawi.
Good boy on the mix.
Yeah.
But madam, you know, we was receiving well in this village, but there is information that I've heard. I think they're not good.
Tell me about that. What do you mean?
I've heard that in this village there is witch. Yeah, and what I see, we are going to fail because I've heard that you don't want anyone to help people here in this village. I'm very scared about this, about our job. So I don't know how we are going to do.
Never fear anything. Don't be afraid. Never have fear. Fear is not good. We can handle the situation. We can handle her. She's not tougher than us. We have high spirits.
We can overcome this. No worries. I promise you, I reassure you that everything is going to be okay.
You think we can defeat him?
Of course, of course. I heard about people like her before.
What? If you're telling me that, no problem.
Yes, we'll be okay. I promise you.
But also,
Hey, several people, why you come in my village? You come to help the people.
Yes, I will help my people regardless of what you say.
I said that I don't want any people to help my villagers.
It's my duty to help my people.
Your duty?
Yes, yes.
Your duty?
Lakini wewe mbona unananili
Hey, silent, silent! I don't want any people to help my people.
Lakini sasa wewe kwa nini unawasumbua watu kijijini wewe? Taarifa zako tunazisikia wewe.
Hey, silent!
Here. This is insane.
Yeah. Yeah. Shemeji mchawi. Shemeji, shemeji mchawi.
Bwana si producer tena kaleta kibingo tena. Kasema tuongeze shilingi 50,000 iwe 100,000. Cha kwanza hata tushuti
Video
video pamoja na mziki wake. Cha pili anatukutanisha na msanii mkubwa kutoka Saudi Arabia.
sasa.
Yaani tunakuwa tunatembea hivi tu njiani, au sio? Mapesa yanamwagika.
Sasa hapo hiyo 50,000 si tayari tumekamilisha.
Lakini sasa bado nyingine tena. Sasa tunatoa wapi?
Sasa tunafanyaje sasa? Ila kuna mzee amepiga bingo ya milioni hizo. Kahawa ameuza kahawa.
Mzee nani?
Mzee Bisho. Haumjui?
Namjua, kumbe ndio yule.
Yule mwenye macho makubwa makubwa hivi, akikuangalia ana uwezo wa kutoka hapa ameangalia kule anakuona.
Oh, ndio yule nilimkutana ile siku juzi, anatembea hivi, unaona, ana kipara kikubwa, anatembea hivi.
Anakipa afu anapendelea matisheti yale ya vijana wale. Huyo huyo sasa.
Kwa hiyo dili ya milioni ngapi? 2.
Sasa hapo sisi si shida yetu ni 50,000 tu. Kwa hiyo tunatakiwa tukaibe. Kaibe tukamilishe 50,000 hiyo.
Dili. Big up sana, hebu gonga hapa.
Yaani
Una michezo ya ajabu. Una michezo ya ajabu, umekuja hivi. Ni wewe kaka Ebeli. Kumbe nawe ni mchawi, unapaa tu juu ya sayari, unaelea tu angani, alafu unafanya hivi kwenye mashamba ya watu. We, hizo tabia namueleza baba.
Kosa hivi hii. Unaendesha ile ya angani ile.
Nimekwambia.
Hii.
Hizo tabia leo namueleza. Zile za katika miuno ukafanya hivi, unaona? I say sijapenda. Mimi na wewe leo nyumbani.
Wachawi.
Kumbe wewe Zido ni mwizi eh?
Usiye, lakini na sisi tunakushangaa kuona unapaa juu ya sayari.
Bora ya mwizi, bora kuwa mwizi.
Dogo wangu, kumbe na hizi tabia umo. Mbona kwetu hakuna?
Bora kuwa mwizi kuliko kuna nini, au sio kama dangu?
Siku hizi ni mwizi.
Kuliko kupaa hewani tu.
Sasa mmeshanijua. Hapa niko serious. Sasa nimekuja hapa kuwapa onyo. Ili onyo mkirudia. Sawa? Mmekwenda kwa mkuu mkamuibia. Sasa hili ni onyo la mwisho, hakuna tena ofa. Cha kufanya mrudishe hivyo vitu haraka. Nikirudi hapa sitojua cha ndugu wala nini, nitafuata amri. Sawa? Mlichokiona hapa hapa kibaki kwenye siri ya mioyo yenu. Kikivuja nikikuta mtaani, sitoangalia cha ndugu.